Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo hii ikiwa ni siku ya Alhamisi, tarehe ni 16, mwezi ni wa 6, mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani hii leo naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele hii leo linaanza kwa kutujuza kwamba hivi kwani wapo au ni Yanga yatangaza ubingwa kibabe, beki Mkongo asaini. Okay, bila kusahau kwenye TPL leo Alhamisi ni Namungo versus Polisi Tanzania, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni kule katika viwanja vya Iruru. Bila kusahau Yanga Sports Club versus Polisi Tanzania, hiyo ni mechi ijayo ambayo itapigwa tarehe 22 saa 10 kamili jioni. Okay, na hapa nasema kwamba bwana mwamba huyu hapa, huyo ni Simba yaanza kushusha vitu, Fili atikisa jiji, ya wapa Yanga dao la BM 3. Okay, naam, hapa nasema kwamba kasi ya Mpole yashtua wadau. Hiyo ni kasi ya striker Mpole yashtua wadau. Bila kusahau katika tetesi za mastaa majuu, hii ni Manchester United ikimkosa De Jong kuna hawa. Okay, naam, wakina nane ni mastreka wengine wako hapo katika hiyo listi. Naam, tuachane lo gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani mezani na kuta gazeti lako ila Majira, gazeti huru la kila siku, nalo katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba bajeti ya mwaka 2022 2023 ya kuna kila kona. Hiyo ni baada ya wananchi watoa ushuhuda wa makovu inayoenda kuponya, waunga mkono usaili vigogo mashirika ya umma wafunguka kubanwa matumizi. Taifa leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Majira. Utapata taarifa hii ya kuhusu askofu alaani mauaji ya padri kule Dar es Salaam na Mbeya. Huyo ni askofu alaani mauaji ya mapadri. Hapa anasema kwamba Dr. Mpango akunwa ubunifu ulioongeza gawio kwa serikali. Okay, naam, huyo ni Dr. Mpango akunwa na ubunifu ulioongeza gawio kwa serikali. Hilo ni gazeti lako la Majira katika kurasa za mbele. Inasema kwamba anayedaiwa RC feki mbaloni kule Mbeya. Kuna mtu aliyojifanya ni RC feki, sasa amewekwa mbaroni kule Mbeya. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Mezani na kutoka gazeti lako la Nipashe, Nipashe mwanga wa jamii, katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Otou apiga makofi alichowasilisha Mwigulu. Hiyo ni serikali yafunguka kodi umri miaka 18. Okay, naam, gazeti lako la Nipashe mwanga wa jamii. Huku nako Norway kujenga hospitali kubwa ya moyo kule Zanzibar. Yani Norway kujenga hospitali kubwa ya moyo kule Zanzibar. Hapo utapata taarifa ya kuhusu Chongolo aonya majina ya vigogo katika uchaguzi CCM. Huyo ni Chongolo aweza kuonya majina ya vigogo uchaguzi CCM. Hilo ni gazeti lako la Nipashe. Naam, mezani na kuletea gazeti lako la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Omani Tanzania kuimarisha zaidi ushirikiano, bila kusahau wanaohamia Msomera kwa hiari wamshukuru Rais Samia. Hao wanaohamia Msomera kwa hiari yao wamshukuru Rais Samia. Ni katika Panga pangua ya kule Ngorongoro watu kuweza kupisha maeneo ya hifadhi za wanyama. Hapa nasema kwamba hali mbaya, ulawiti, ubakaji Dar es Salaam na Mbeya. Taarifa utaipata pia kiundani zaidi katika ukurasa wa 7. Okay, hapa nasema kwamba bajeti yapokewa kwa kicheko. Hiyo ni bajeti yapokewa kwa kicheko. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Huku nako wanaume waua wake kwa jembe kisu. Wanaume waua wake kwa jembe kisu. Okay, taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 19. Huku nako TRC yasitisha mkataba na kampuni mabehewa ya SGL. Hiyo ni TRC yasitisha mkataba na kampuni mabehewa. Na huku nako NMB yatoa gawio la bilioni 30.7 kwa serikali. Okay, naam. Mezani na kutoka gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba Chongolo acharuka wanaotumia hila kusaka uongozi. Huku nako Loliondo mgomo ngoma nzito msako washika kasi. Hiyo ni madai ya waliomuua askari polisi kwa mshale. Kwa hiyo Ngorongoro waanza kuhamishwa kwenda Handeni. Okay, naam. Hapa sema kwamba kodi mpya kila mtu kala moto, wadau washauri kuangaliwa upya ili kupunguza makali. Okay, hiyo ni kuhusu kodi mpya kila mtu kala moto. Naam, hapa sema kwamba Dr. Mpango atoa kauli riba kubwa za mabenki, huku nako bajeti Zanzibar inavyowapa watu nafuu kimaisha. Okay, ni bajeti ya Zanzibar inavyowapa watu nafuu kimaisha. Taifa utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo linalo mezani hapo, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba yametimia, yametimia. Hao ni wananchi wa Ngorongoro washangazwa na wema wa Rais Samia kuwalipa fidia, kuwasafirishia mizigo na mifugo yao bure pamoja na ziada ya fidia. Hivyo mkuu wa mkoa Arusha asisitiza waliohama hawakushurutishwa na wameonekana wakibomoa wenyewe makazi yao na kusafirishwa bure kila kitu chao. Okay, nao Madedi Handeni asema kila mtu kinachohusu mahitaji ya binadamu na makazi kimekamilika katika eneo hilo. Okay, hiyo ni kwamba yametimia. Okay, naam, inapendeza. Hiyo ni gazeti lako la Jamvi la Habari katika habari kuu. Mezani na kuta gazeti lako la Uhuru, Uhuru ukweli daima, katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Chongolo awashukia makatibu jumuiya CCM ni wale wanaopanga safu za wagombea katika nafasi za uongozi, asema wagombea wote watapatikana kwa kuzingatia katiba na kanuni. Okay, ni Chongolo awashukia makatibu jumuiya ya CCM. Huku nako Mpango aanika mafanikio ya benki ya NMB. Okay, inapendeza. Naye mlinzi adaiwa kujaribu kumbaka binti. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 kwenye gazeti lako hili la Uhuru. Hapa Uhuru linasema kwamba Dr. Mwinyi akoshwa mpango wa ujenzi hospitali ya moyo ya kisasa kule Zanzibar. Okay, inapendeza. Naye Rais Samia atoa mabilioni ujenzi wa mabwawa makubwa ya maji nchini Tanzania. Okay, hiyo ni gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Na mezani na kuta gazeti lako hili la Wamachinga. Wamachinga nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba vijiwe vyalipuka bajeti 2022 2023. Hiyo ni wadau mbalimbali wapongeza serikali kwa kupitisha bajeti inayoenda kuwagusa Tanzania wa chini. Okay, hivyo wasomi wasema Rais Samia na serikali yake kwa ujumla wameweza kupiga mwingi katika bajeti ya 2022 2023. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Dr. Mpango apokea gawio la serikali kutoka benki ya NMB ambayo ni shilingi bilioni 30.7. Bila kusahau hawa ni Luhemeja amesema DAWASA inahudumia majimbo 16 na kuchangia asilimia 56 ya uzalishaji wa maji nchini. Okay, naam. Tukielekea kule Ngorongoro anasema tunaondoka makazi duni kwenda makazi bora kule Handeni. Hao ni wakazi wa Ngorongoro wasema wanamshukuru Rais Samia kwa upendo mkubwa aliyoweza kuonyesha kwao. Okay, naam, inapendeza. Mezani na kutaka gazeti lako la Uhuru, Uhuru ukweli daima, tukuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba 51 pointi za Simba katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Okay, bila kusahau Simba versus Mbeya City ni mechi ya rekodi na kisasi pale kwa Mkapa. Okay, naam, ukienda upande wa masumbwi huku mkuta huu ni Mrundwa Matumla wa Mfunda, Mlunda Matumla wa Mfunda. Okay, naye Mane atengewa mabilioni. Huyu ni Mane ameweza kutengewa mabilioni. Naye Chokora kichwa kimoja vipaji rukuki. Huyo ni Aridi Chokora, wanasema kichwa kimoja vipaji rukuki. Naye Mfaume apewa mbinu za kumdunda Misri. Huyo ni Mfaume apewa mbinu za kumdunda Misri. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyokuletea siku hii ya leo, siku ya Alhamisi, ikiwa tarehe 16 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutizama hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.